Kwingineko, watu kutoka jamii nane zinazohusika na hifadhi za wanyamapori katika kaunti ya Isiolo waliandaa maandamano kufuatia matamshi ya baadhi ya viongozi kutoka kaunti hiyo kuwa hifadhi hizo zinafaa kuondolewa. Viongozi hao wakiwemo gavana wa Isiolo Mohamed Kuti walitamka matamshi hayo baada ya kuuawa kwa jamaa mmoja na wezi wa mifugo kutoka kaunti ya Samburu. Kwa mujibu wa viongozi hao, shirika la Northern Rangelands Trust ambalo linasimamia baadhi ya hifadhi hizo ndilo sababu kuu ya vita hivyo, kwani shirika hilo halijagawanya rasilimali zake kwa haki na kupelekea kudorora kwa usalama punde tu wafugaji hao wanapotafuta maji na lishe kwa mifugo wao.
Hatuko tayari kuchukua mbaya gavana yetu ama umre, lakini alikuwa bora kutuongelesha, watuulize maana ya conservancy ni nini. Sisi ndo tunajua, tutaeleza hawa. Sasa mfano kama Nasuulu Conservancy ambayo inabuniwa chini nyuma ya conservancy yote, kwa mwaka anapatia 5 million alone kwa kina mama, na hatujapatiwa na county bado patia sisi hiyo pesa.
Conservation imetupatia manufaa mengi, na ningetaka kuuliza hata hapa, je, county inatufanyia nini conservancy? Hatujaipata hata drop ya mafuta, hakuna chochote. So uamuzi kama hiyo ni uamuzi ya aibu, na tutaki kiongozi wetu aamue bila kuwa na sisi.